8 mwezi wa 10 mwaka 2019, na ni matumaini yangu kwamba jioni yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa katika kaunti ya Kwale, Dominic Mbindio, amewataka wakazi kuchukua tahadhari kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha ili kuepukana na majanga. Mbindio amehoji kuwa tayari majanga yameripotiwa huku mto Umba huko Lungalunga ukisemekana kufurika na huenda ukahatarisha maisha ya wakazi. Kufikia sasa kuna kisa cha mtu mmoja ambaye alisombwa na maji alipokuwa akivuka mto Ramisi na kuwataka wakazi kuwa makini kufuatia hali hiyo.
Tunaendelea kupokea mvua.
Kumekuwa na mvua kiasi cha kuridhisha, na hiyo inaashiria mwanzo wa msimu wa mvua zetu za vuli katika gatuzi letu la Kwale. Kumetokea majanga kiasi, maana kumekuwa na kufurika kwa mto Humba, kumekuwa na kukatika kwa barabara yetu itokayo Likoni kuelekea nchi jirani ya Tanzania katika eneo ya Mrima. Nimepata ripoti asubuhi ya leo nikiokota viwango vya mvua ilionyesha siku ya jana, na nikashuhudiwa kwamba huko Ngulanze kuna mtu alidrown kwa mto Ramisi akivuka juzi.
Amehimiza idara ya elimu, wakazi na wazazi kuhakikisha wanawalinda wanafunzi ambao wanajiandaa kufanya mtihani wa darasa la nane wakati wanapovuka mto huo ili kuelekea shuleni kufanya mitihani yao bila kutatizika.
Tayari na ninatoa tahadhari kwa watu. Saa hii tunaingia msimu wa mitihani. Kuanzia siku ya leo kuna matayarisho kwa KCPE candidates. Nafikiri serikali imepanga mipango ya kutosha, na kwa vile hizi update pia nimezikopi kwa Ministry of Education, wakifanya matayarisho yao wazingatie ya kwamba wale watoto wanavuka mito ni wachukue tahadhari. Mtu yeyote asidharau maji kwa sababu anaona yako kimo cha chini. Huwezi kujua imechimba chini kiasi gani.
Mwamba wa Lulu FM.
Kwingineko ni kwamba naibu spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Stanley Kenga amewataka wakazi kuhamia maeneo yaliyo salama ili kuepukana na majanga ambayo huenda yakashuhudiwa msimu huu wa mvua. Kenga amesema serikali ya kaunti ya Kilifi imelazimika kutenga fedha za dharura ili kuwasaidia wenyeji ambao wako katika hatari kukumbwa na mafuriko mvua kubwa inapoendelea kunyesha kanda ya pwani na nchi ya Kenya kwa jumla.
Tayari tumeelezea katika mikutano, tumeelezea wananchi kwamba wale ambao bado wanaishi katika sehemu zile ambazo huenda ni rahisi kupatwa na mafuriko waweze kuhama sehemu zile na waweze kuingia katika sehemu zile ambazo ni salama. Na nataka nishukuru kwamba tayari baada ya yale mafuriko ambayo tuliweza kushuhudia, tayari tulikuwa tumefanya hamasa ya kutosha, na pia kwa serikali tulikuwa tumepata hela ambazo baadhi ya wananchi waliweza kupewa ili kuwawezesha kuhama na kujenga sehemu zile ambazo ziko na usalama.
Wakati huo amegusia suala la kuharibiwa kwa miundo msingi kufuatia mvua kubwa, hali ambayo anasema imekuwa ikitatiza shughuli za usafiri.
Tunaendelea kupokea mvua, lakini mvua inanyesha kwa wingi na tunahofia kwamba tayari tumeshuhudia barabara zikikatika na hivyo kuweza kuathiri masuala ya usafiri, swala ambalo tumeweza kuwasiliana na departments husika katika gatuzi letu la Kilifi, hasa katika masuala ya barabara, ili waweze kufanya assessment na kuona ni vipi wataweza kumakinika ili kuboresha na kurekebisha, ili angalau mambo ya uchukuzi na usafiri isiweze kuathirika. Lakini tumeshuhudia katika maeneo yetu kwamba barabara zimeweza kuathirika.
Mwamba wa Lulu FM.
Tukisalia katika kaunti ya Kilifi ni kwamba mimba za mapema, ubakaji na anasa na utumizi wa dawa za kulevya zimetajwa kama mojawapo ya changamoto kuu zinazokumba kaunti nyingi za ukanda huu wa pwani, miongoni mwa masuala mengine kama ndoa za mapema na ukosefu wa elimu kwa mtoto wa kike. Viongozi wa kidini na wale wa kijamii kutoka kaunti ya Kilifi, Tana River na Lamu wamekongamana leo kuzindua mchakato maalum unaolenga kukabiliana na changamoto hizo kama njia mojawapo ya kuimarisha jamii za pwani. Wakiongozwa na Askofu Lawrence Dena wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Malindi, viongozi hao wamesema kuwa ipo haja ya jamii kuhamasisha ama kuhamasishwa kuhusiana na masuala muhimu yanayokumba jamii ili kupata mwafaka wa haraka, ikizingatiwa kuwa vijana wengi huacha masomo kutokana na mimba sawia na ndoa za mapema.
Kwa sababu ya changamoto ambazo tunaona tunazipitia katika jamii zetu ambazo zimekuwa za kuleta huzuni kubwa sana, mambo ya mimba za mapema, mambo ya ubakaji, mambo ya ulevi, mambo ya madensi, watoto wameingilia mambo hayo, mambo mengi tu ambao watoto wetu wameingilia, na sasa tunaona kwamba tuchukue hatua. Kuchukua hatua ni kwamba tukaweze kufundisha watu wetu, maana lengo la mchakato Wa kuwezesha jamii ni kujua jinsi ya kuishi maisha ya amani.
Aidha, wamesema kuwa hamasa za mara kwa mara zitasaidia ama kubadilisha mienendo ya vijana na jamii kwa ujumla ili kuona kuwa wanakuwa kielelezo chema katika jamii na kinyume na hali ilivyo kwa sasa. Viongozi hao wametoa wito kwa wazazi, taasisi tofauti sambamba na maafisa wa elimu kushirikiana katika kuhakikisha kuwa masuala haya yanatatuliwa katika kaunti ya Kilifi.
Hivi sasa tunatengeneza ratiba ambayo tutakuwa tunaitumia pengine mwaka mzima ama zaidi ya mwaka mzima kuendelea kufundisha mambo haya katika makanisa yetu. Na tukitoka hapa sasa tunataka tufanye washa ya viongozi katika viongozi wa elimu, tupate maofisa wa elimu, tupate walimu wakuu, principals of secondary schools na head teachers wa primary schools na chairman wa board of management katika shule hizi, ili kwamba hao pia tuwapatie ujumbe huu, ili wakirudi kule katika mashule na walimu wao wataweza kufikisha ujumbe huu sio tu kwa wanafunzi, lakini pia kwa wazazi wa wale wanafunzi, na vile vile maofisa wa serikali, hata kama ni katika county, national government ama county government, tuite wale ambao ni viongozi katika hizo serikali, tuwazungumzie, tuwapatie ujumbe huu.
Viongozi hao wamewataka wazazi kuwajibika katika malezi ya wanao, hasa wakati ambapo shule zimefungwa, kwa kile walichokisema kuwa tabia ya mtoto huchangiwa pakubwa na jinsi mzazi wake anavyomlea. Haya yanajiri huku visa vya mimba za mapema vikiripotiwa katika sehemu nyingi za ukanda huu wa pwani, kaunti ya Kilifi pekee ikitajwa kuwa na asilimia 22 ya mimba za mapema miongoni mwa vijana.
Mwamba wa Lulu FM.
Imebainika kuwa asilimia kubwa ya wafungwa katika gereza la Hindi kaunti ya Lamu ni vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi 25 ambao wamefungwa kutokana na visa vya ulanguzi wa dawa za kulevya. Kulingana na afisa mkuu wa magereza katika eneo hilo, Ito Mushoi, ametoa wito kwa wazazi sambamba na viongozi wa kidini kuhakikisha wanakabiliana na swala la uraibu wa dawa za kulevya. Hata hivyo, ameelezea kusikitishwa kwake na hali hiyo ya vijana kufungwa, kwani idadi kubwa wanatumikia vifungo virefu gerezani, hivyo ni sharti hatua za haraka kuchukuliwa ili kudhibiti hali hiyo.
Kile ambacho kimetokea ni ya kwamba unakuta ya kwamba wale ambao wanafungwa ni between 18 years and 25 years. So ni kumaanisha wale ambao wamekomaa ni kama hawako kwa hii. So ni kumaanisha kwamba wale wengi ambao wanashikwa na wale ambao wako kwa hii drug ni wale ambao wangali katika chini ya mikono ya wazazi wao. Kwa hivyo wazazi wako na jukumu ya kuzungumzia au watoto waache mambo ya drugs. In fact, jela ya Hindi about 45% ya wale vijana ambao wako pale ndio wako kwa drugs.
Mwamba wa Lulu FM.
Mwenyekiti wa chama cha Wamijikenda cha Taireni Association of Mijikenda, Peter Ponda, amesema mradi wa ujenzi wa eneo maalum na kiuchumi wa Dongo Kundu hautakuwa na manufaa yoyote ikiwa serikali itahamisha shughuli nyingi kutoka kwenye bandari ya Mombasa na kuelekeza eneo la Naivasha. Kulingana na Ponda akizungumza katika kaunti ya Mombasa, ni kuwa mradi huo ulinuia kuidhinishwa miaka ya nyuma kwa minajili ya mwenyeji wa kanda ya pwani katika masuala ya kiuchumi na ajira. Kwa sasa amewataka wenyeji wa pwani kutokubali kudanganywa na serikali ya kitaifa kutokana na miradi ambayo haiendelezwi, huku shughuli nyingi za usimamizi na mapato ikihamishiwa katika sehemu zingine nchini.
Saa hii serikali inapanga mambo ya Dongo Kundu, na tumepiga kelele tangu mwaka jana ya kwamba tunataka kabla ya Naivasha kujengwa ijengwe kwanza Dongo Kundu Economic Zone, kwa sababu hiyo itakimu ile mambo ya watu kufutwa kazi na watu wanaenda Nairobi kutafuta kazi, vijana wetu hawapati kazi Nairobi. Lakini kukiwa na Dongo Kundu imejengwa imekuwa sawa, hata wakipeleka mizigo yote Nairobi, tunajua kwamba kutakuwa na indirect jobs kwa port ya Mombasa, na vijana wetu zaidi ya 300,000 kuendelea wataandikwa kazi pale. Kila kitu kinachofanyika pwani tunataka tuhusishwe kikamilifu.
Mwamba wa Lulu FM.
Nikikuregesha tena katika kaunti ya Lamu ni kwamba kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Lamu Abdalla Abud Babadi ameishtumu serikali ya kaunti hiyo kwa kile ambacho amekitaja kama kukosa kutumia fedha za umma licha ya kupokea mgao finyu wa fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa. Abud amesema takribani shilingi bilioni 1.2 ambazo ni mgao wa fedha katika serikali ya kaunti ya Lamu kuwa mdogo, bado fedha hizo hazijatumika. Mwakilishi huyo wa wadi ya Kiunga amesema ni sharti bunge la kaunti hiyo kuwaita mawaziri ili kuwahoji na watakaopatikana na hatia watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Leo county government yetu 2 billion zimekaa hazijafanya chochote. Leo 1.2 billion, na sisi tumesema kuanzia wiki itakayokuja tunapambana na mawaziri, machifu ofisa. Kwa nini maendeleo Lamu haendi? Ambao hawezi kazi aende nyumbani. Hatuwezi sema county government leo ya Lamu yapewa pesa kidogo nchi mzima, kisha ndiyo county government ambao haitumii pesa.
Nchini Profesa George Magoha anapaswa kufanya ziara ya kushtukizia katika vyuo vikuu nchini ili kutatua matatizo ambayo yanazidi kuvikumba. Haya ni kulingana na kiongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani kaunti ya Kilifi Fikirini Jacobs, ambaye amedai matatizo mengi yanayoshuhudiwa katika vyuo vikuu nchini yanatokana na tume ya elimu ya vyuo vikuu, tume ya kuteua masomo atakayosomea wanafunzi katika vyuo vikuu yaani KUCCPS, na usimamizi wa vyuo vikuu kufeli katika utekelezaji wa majukumu yao. Jacobs amesema wanafunzi wengi kwenye vyuo vikuu hawa ama huagizwa kusomea taaluma zisizoambatana na matakwa yao, jambo ambalo amelitaja kama ukiukaji wa haki za wanafunzi katika taifa hili.
Mimi nimeshuhudia kama president wanafunzi zaidi ya 500 pale Pwani University wakiwa wamekuja na wanatamani wabadilishe kozi zao na wanakatazwa. Wanaambiwa ile kozi ambayo uliitiwa ni lazima ufanye hiyo hiyo. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa hata anataka kujitia kitanzi kabisa. Ndio administration ikasema, ah, sawa, acha tumwachilie basi akafanya ile kozi anayotaka, kwa sababu zile sheria ambazo zinawekwa kule kwamba ukichaguliwa kufanya kozi fulani usibatilishe ile kozi. Unaona kwamba jambo la kwanza, yale matakwa ya mwanafunzi hayaheshimiwi.
Amemsihi Magoha kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na wanafunzi ili kutatua changamoto hizo ili kuiboresha sekta ya elimu katika taifa la Kenya.
Tunataka waziri akae na wanafunzi moja kwa moja. Waziri akae na wanafunzi moja kwa moja, matatizo mengi sana yatajitokeza, na hapo ndo naamini atapata suluhu. Hii commission ya University Education, hii KUCCPS, hii ni commission mbili ambazo zinatengenezwa na ministry, na hizo zenyewe zinafanya kazi, yani inakinza ile kazi ya mwingine. Kwa mfano, KUCCPS inakuweka wewe ende usome kozi hii university fulani. Commission for University Education inakuja baadaye inakwambia hii kozi ambayo unafanya hata haina maana katika taifa la Kenya. Kwa hivyo unajua mwanafunzi anakuwa ni ile victim of circumstance. Kwa hivyo tunataka Magoha asimamie hizi universities vizuri, asiachilie kwa hizi bodi. Hizi bodi ni watu ambao wanatafuta mapeni tu.
Ikumbukwe ni takribani majuma mawili sasa tangu kufungua ghafla kwa chuo kikuu cha Pwani mjini Kilifi baada ya kuandaliwa kwa maandamano na wanafunzi wa chuo hicho kwa madai ya uongozi mbaya.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kitu ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe kanda ya pwani. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake, unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale angani za 91.0, kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho. Usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba mashirika ya haki za kibinadamu Amnesty International na Human Rights Watch yametoa ripoti zinazoshtumu Tanzania kwa kukandamiza waandishi wa habari, watetezi wa haki za kibinadamu pamoja na vyama vya upinzani, wakidai ukandamizaji huo umeongezeka tangu mwaka 2015. Ripoti hizo mbili tofauti zilizotolewa leo mjini Nairobi zimebainisha kuwa serikali ya Rais John Pombe Magufuli imeidhinisha na kutekeleza sheria za ukandamizaji ambazo zinabana uandishi huru wa habari na kuweka sheria ya kuzuia shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali na wanasiasa wa upinzani. Dakika ambazo zimekatika ni 15 baada ya saa 1, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu, ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1. Jina langu ni Janet Mumbi.